Disemba 9 kila mwaka Tanzania Bara husherekea siku ya uhuru wa Tanganyika uliopatikana Disemba 9, 1961 kutoka Uingereza. Mwaka huu ni mwaka wa 63 tangu uhuru wa Tanganyika. Hata hivyo, hakutakuwa na sherehe za uhuru kitaifa wala gwaride, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza fedha zote zilizoandaliwa kwa ajili ya sherehe za uhuru kitaifa zipelekwe kusaidia jamii. Hivyo sherehe za uhuru zitafanyika ngazi ya mkoa kwa wilaya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kupanda miti, kufanya usafi katika taasisi za umma kama hospitali na kuandaa mabonanza na mijadala mbalimbali ili kujadili maendeleo endelevu ya nchi tangu uhuru. Inakadiriwa sherehe za uhuru kitaifa hutumia zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 900. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuagiza fedha hizo zitumike katika kuisaidia jamii. Mwaka 2022 Rais Samia aliagiza shilingi milioni 960 zilizoandaliwa kwa ajili ya sherehe zitumike katika ujenzi wa mabweni wa shule 8 za msingi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, huku mkoa wa Njombe ukiwa mmoja wa mikoa iliyonufaika na fedha hizo. Tanganyika ilipata uhuru wake Disemba 9, 1961 kutoka kwa Waingereza, huku baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiongoza mapambano ya kutafuta uhuru wa Tanganyika. Na siku na tarehe kama ya leo mwaka 1961 Uingereza ilikubali kuipa Tanganyika uhuru wake, ambapo bendera ya Uingereza ilishushwa na ya Tanganyika ilipandishwa. Wakati huo Uingereza ilikuwa chini ya uongozi wa Governor Sir Richard Turnbull. Aprili 26, 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana kuzaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano ambao umeendelea kudumu mpaka leo. Mimi ni Jacqueline Fortin, the B.O.B., simply the best of all, male and female, as long as I'm the one who's talking.